Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amepinga vikali tabia ya baadhi ya wakuu wa wilaya nchini wanaoweka wanafunzi wa kike mahabusu waliopata mimba, badala yake wawatafute waliohusika, kwani kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria ya Tanzania. Hayo ameyasema wakati akizungumza na wanafunzi wa shule ya wasichana Songea.
Swala la kupata ujauzito, hiyo ni changamoto ya mtoto wa kike. Mtoto wa kiume hawezi kupata ujauzito, lakini bahati mbaya kuna watu wengine jinsi wanavyolichukulia hili swala mpaka inakuwa sasa hata huyu mtoto kisaikolojia anakuwa anaathirika sana. Nakuta kuna mahali mengine unasikia sijui mkuu wa wilaya amemweka ndani mtoto kwa sababu amepata ujauzito. Sasa unashindwa kuelewa anatumia sheria zipi. Kwa hiyo na tufuate sheria za nchi, ziko wazi kuhusiana na hilo jambo kwamba anayepaswa kufungwa miaka 30 ni yule aliyempa mimba mtoto wa kike. Kwa hiyo ningeomba sana hili swala la wanafunzi wanapopata ujauzito mara wanawekwa ndani, hakuna sheria ambayo inasema mtu akipata ujauzito awekwe ndani.
Aidha, Profesa Ndalichako akawataka wanafunzi hao kuzingatia na masomo ili waweze kufikisha ndoto zao.
Lakini pia na nyinyi sasa ningewasihi kama ambavyo mmekuwa na kampeni, hayo mambo mnayoyafanya ya kuhakikisha kwamba mnajikinga, mnakuwa na tahadhari na pia kujiepusha na mambo kama nilivyosema, si kila jambo na wakati wake. Hata maandiko matakatifu si yanatufundisha hivyo kwamba kila jambo na wakati wake. Kwa hiyo na sisi tujitahidi kuhakikisha kwamba sasa hivi tunajikita zaidi katika masomo ili isitokee kwamba kwa namna yote ile tunakatisha masomo yetu kwa sababu ya ujauzito.
Naitwa Dorcas Safieli wa Ruvuma TV.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.